Au Mungu akamuumba mtu mwanaume kwa mwanamke, Mungu akawaumba pale, si ndio? Huo ni mstari wa 27. Uumbaji umefanyika, Mungu ameumba tayari. Sasa baada ya mwanadamu kuumbwa, kuna kitu ambacho Mungu aliona mwanadamu hawezi kwenda mbali au hawezi kufanikiwa kwa urahisi kikiwa hakipo. Ndio tunakiona mstari wa 28 sasa. Twende mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Akasema au akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa nilichotaka uone, mstari wa 26 ni wazo na majukumu ya hicho kiumbe atakachokiumba. 27 ni uumbaji wa mtu mke na mtu wote kwenye ulimwengu wa roho, watakao kuja kuwa wanaume, watakao kuja wanawake, tayari wapo rohoni. Mungu anachokifanya ni kumchukua mtu kuja kwenye majira na muda ambao yeye ana cha kufanya. Watu wa kawaida wasioelewa wanafikiri mtu anaanza maisha siku akija duniani, amezaliwa, tumepata katoto, tumepata nini. Hiyo watu wengi ndio wanafikiri maisha yanaanzia hapo. Maisha yako hapo. Maisha yalianza huko kwenye Mwanzo 1:26 na 27. Huko ndiko kila mwanadamu atakayepata nafasi ya kuja duniani alikoumbiwa huko. Alafu kila mmoja kwa tarehe yako unashushwa, unaletwa sawasawa na majukumu ulioyabeba yanahitaji kizazi gani au watu gani. Unanielewa eh? Ehe, yani kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe na Adamu mliumbwa siku moja. Mtu mke na mtu mume wote waliumbwa siku moja. Ila sasa Mungu alikuwa anajua kabisa Adamu ndo ambaye anaweza akaanguka na akafanya makosa, akafanya dunia iende hivi ili kila mpango mwingine nao ukubali. Kwa hiyo Mungu akasema Adamu aanze. Anajua kabisa kuna watu wengine hawawezi kutake risk. Wewe ukiambiwa usifanye hiki, moja kwa moja unakwenda moja kwa moja, hutaki maswali, unakaa bila kuuliza. Na kuna watu ni watafiti kama Adamu na Eva, hawawezi kukaa hivi hivi, lazima waanze kujaribisha. Au kwa kufanya hivyo dhambi itaingia ulimwenguni. Dhambi ikiingia itasababisha na Yesu apate kazi. Si unanielewa? Sasa kila mmoja anakuja duniani kwenye majira yake na msimu wake akiwa na kitu chake ambacho anapaswa kuipa dunia. Hakuna makosa. Hata kwa nini baba yako na mama yako wamekutangulia wewe ina sababu. Ni kwa sababu Mungu anaelewa kabisa wale wakitangulia wewe itakuwa rahisi wewe kuja. Na wao wanaweza kutengenezea wewe mazingira mazuri au mabaya ya wewe kuwa wewe. Wazazi wana kazi zote mbili, kazi ya kutengenezea mazingira mazuri au mabaya ya kufanya kuwa wewe. Kabisa. Hata aliyezaliwa mahali ambako kuna changamoto, baba ana wake 8, bado hayo mazingira mabaya yana sababu. Ni kwamba we mwenyewe ukija kufikia umri fulani unasema mambo ya wake wenza ni mabaya sana, wewe hautarudia. Kwa hiyo utakuwa serious na ndoa yako. Utakuwa serious na watoto wako kwa sababu umeshajionea kwa vitendo. Unanielewa eh? Ukizaliwa kwa mzazi ambaye mambo ya shule ya kuwepo na kadhalika, na ukafanikiwa kupenya ukasoma, utajua kumbe elimu ina nguvu. Kwa hiyo na wewe utakuwa serious na elimu za watoto wako. Kwa hiyo wale ambao walipaswa kupenya kupitia elimu wanapaswa wazaliwe kupitia kwako wewe ambaye umeshaona umuhimu na ulazima wa elimu. Yaani hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu ukifika muda wa kuja duniani wanamtanguliza mtu kutokana na kazi alionayo, ndio inayosababisha nani atangulie nani afate. Kwa mfano, jaribu kufikiria vijana wa sasa hivi ambao wanamaliza vyuo vikuu na kadhalika. Mtu anamaliza hadi chuo bachelor au mpaka masters, lakini hawezi hata kufikiria kichwani akaja na wazo la biashara. Yaani kasoma miaka 10 na kitu shule, 17, kaweka na miwili na nusu au mitatu ya masters, na bado hawezi akajua namna gani afanya na shilingi 100,000. Analalamika tu serikali imetutupa. Yaani akili ya kuwaza hata kitu cha kumkomboa yeye mmoja haipo.
Ila ukimwekea 1 jumlisha 1 anajua ni 2. Sasa huyu angetangulia wakati huo akawa ndio babu yako. Wakati huo hakuna shule. Wakati wa ukoloni. Ninyi wengine wote angegoma, angesema nazaa kwa uzazi wa mpango, sitaki kutesa watoto. Kwa hiyo nyinyi msingezaliwa. Kwa hiyo sasa hawa regerege wanazaliwa baada ya wale wenye msuri wameshatangulizwa, ndio babu zetu sasa. Watu ambao walikuwa wanafanya vibarua kwenye mashamba ya watu. Mama zetu hawajasoma, anaolewa na miaka 15 na amekaa na mzee mwenzake sasa mwaka wa 70. Ameolewa na miaka 15 na hajashindwa ndoa. Sasa hivi anaolewa na 35, mwezi mmoja limeachika. Sio, mnanielewa ninachosema? Yaani Mungu anajua kabisa haya mabroira yangetangulia, ingekuwa tabu. Mtu anaachwa na kijana ambaye hajajitambulisha hata kwao, anajiua. Huyu ndo awe bibi yako. Hawezi, atajiua. Kwa hiyo hamtazaliwa. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anatanguliza watu kutokana na uwezo wao wa kukabili mazingira. Unanielewa? Kwa hiyo sasa sisi sote tuko kule rohoni, wote tulikamilika Mwanzo 1:27. Mtu mke na mtu wote tuko kiwandani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujawa katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Sasa kama hajaingia kwenye tumbo la mama yako ni nani huyo sasa? Unatakasa hewa. Maana yake rohoni watu ni halisi kabla hata wazazi hawajajua kama watawazaa. Unanielewa eh? Na pia kazi zao na majukumu yao yanajulikana mbinguni kabla hata ujawa mtu mzima kujitambua ukasema napenda biashara, napenda huduma, napenda kuimba, napenda.